Wasikilizaji, amjambo na karibu kuitegea sikio kipindi chenu kipendelevu Maoni Yako. Maoni Yako ni kipindi kinacholetwa kwako kila wiki na shirika La Benevolencija, linazungumzia kuhusu kuishi pamoja kwa amani, pia na kuleta suluhisho kwa shida zinazokumba nchi ya Maziwa Makuu, tukitaja magharibi mwa nchi ya Rwanda na Burundi, pia mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wiki hii tutazungumzia mada mpya kuhusu kurejeshwa katika maisha ya kawaida kwa wapiganaji wa zamani. Namna gani hatua hiyo inachukuliwa katika jamii?
Mpendwa msikilizaji, katika mchezo wa kuigiza Kumbuka Kesho, tunatoka kusikiliza Tabu na Terezia wanakuwa wakizungumzia kwamba ikiwa usalama mdogo unadumu pa Bugo Sud ni kwa sababu tulichukua azimio ya kurejesha wapiganaji wa zamani katika maisha ya kawaida. Naoga ni kwamba kuwarudisha waliochukua silaha kinyume na sheria katika jamii kunaweza kuwa uongezeko wa usalama mdogo, na zaidi kwamba wengi bado hawajarejeshwa kama vile Hodari na Ndeko. Tufanye nini?
Wasikilizaji wapendwa, hali hii inaonyesha ukweli tunayoyaishi katika jamii. Wapiganaji wa zamani wanaopendelea kurudia maisha ya kiraia na kurejeshwa katika jamii wanashutumiwa maumivu mengi katika jamii zao. Hawa wanashutumiwa mabaya yote, hali ambayo inaweza kuwavunja moyo wamoja wanaopendelea kutoka porini. Je, mwenendo ama tabia ya jamii inaweza kuwasaidia wapiganaji wa zamani kutoka porini? Kwa kuyazungumzia, tunampokea katika kipindi hiki Bi Dorcas Ndamuso akiwa koordonata wa muungano inayohusika na wapiganaji wa zamani huko mjini Uvira. Vilevile tutakuwa naye Bwana Venant Rwakadiki, mwanasaikolojia pia mkaaji wa Rutshuru.
Wasikilizaji, msite kuchangia kwenye mada yetu ya leo ukituma ujumbe kwenye namba +243 97 54 84 242. Munaweza pia kutufata kwenye ukurasa wetu wa Facebook ukiandika maoni yako. Mimi Gilan Kavira toka Goma na Ekole Talima toka Bukavu tunawaletea kipindi hiki kama kawaida.
Na kwa kuanza kipindi hiki tuliweza kuzungusha mikrofoni yetu pa Uvira na hata huko Rutshuru ili kujua kwa nini wakaaji wanashutumu mara nyingi wapiganaji wa zamani kuwa chanzo ya shida ya usalama mdogo katika eneo yao. Ninakualika kusikiliza wakaaji hao ambao tuliweza kuhojiana nao.
Wakaaji wa Uvira wanakuwa na woga ya wademobilize kwa sababu demobilize ni askari mwenye anaitika kurudia tena mkiraia. Watu wanajua kama yeye amekuwa na roho esprit ya kiaskari, yeye aliwahi kugusa silaha, hata anakuwa raia kama vile sisi, lakini shi tunajua kama anaweza vitu vingine. Kuua kwake ni kwepesi, kulala nje ni kwepesi. Ile inasababisha tuweze kuwaogopa, na mara mingi wale wa demobilize wanaweza kuwa wanatumikishwa mkazi ingine ya utumikishwa kama vile me arme bakuper de route, kila wakati ile tena kuweza kushika silaha na kurudia mpori.
Yale yanatokana kwanza na maisha ambayo hao wa vijana waliishi katika hizo makundi, kwa sababu kama vile unajua hizo makundi ambazo zinazosikiliza silaha kinyume cha sheria wanafanyaka mauaji, wanafanya maarifa mengine, maafa mengine ambayo yanagusa raia, na ndiyo maana wanaendelea kuwaona katika ile sura. Na nyingine, serikali hatie kabisa nguvu kwa kuwa encadrer, tuseme vile kuwapea nguvu za kiuchumi, kuwapea makazi, kuwasaidia ili waweze kujiintegre facilement mu communauté. Mara mingi visa vingi vinatokana na hawa vijana kwa sababu hawako akompanye na serikali. Ndiyo maana kabisa na raia hawawezi kabisa kuacha kushakia kabisa hawa vijana.
Akishaenda kule maguguni, wakati ye anarudi déjà mu société, même dans notre façon ya kuishi, unakuta anaonekana kwamba ile hali ya kuenda déjà maguguni inamtia kama doa, na ikishamtia doa watu, ile confiance inapotea, na ile manque ya confiance njo inatuma raia kwa kila mara, raia ambao wanaishi nao pamoja, kukitokea madhara fulani pale, iko na tendance ya kumwakize paske wanajua kama d'une manière générale mu société ule mtu yeye amesha kujichafua. Kimila zetu kwenda maguguni na kurudi wala kuishi maguguni kusa vile ni mtoto mwenyewe amekataa maisha ya kikawaida. Inaonesha déjà kale ka manque ya confiance kati ya raia wa kawaida na mtu ambaye aliyepitia maguguni.
Paske banaya kama dès que badémobiliser banakuwa mumungini biko déjà na culture ya militaire na ile culture ya kuya kama bakipie banaweza pata quelque chose, na njo unakuya jikuta mule mumungini kama bana encadrement.
Banaanza kufanya ile mapillage mumungini, banakuwa ba voleur à main armée, njo kwenye population inakuwaka naona problème.
Raison kwanza ino najua tuko mu insécurité, banaingiliana mumanyumba, ukienda mu plaine bakuvulana manguo, bakuperdre route, tusa ni bene banatumikisha bunduki ndio banafanya vile. Na tukiona badémobiliser ni abo bene ambao banakuwa na zoezi ya kutumikisha bunduki. Comment expliquer wakati ile hali inaendelea kuonekana kila mara, watu wanaweza wa faire confiance? Haiko facile kuwaitika paske tunajua ebo banakuwa mu position ya force avec ile connaissance ya kumanier bunduki inaweza tuma atumo ma baperturber sécurité gisi banapenda. Wakati wanasema ile ma programme za démobilisation ndiyo ni za mzuri, mais pia aezi tuma kaboga kasingie kuwakaaji.
Haya kabisa, tunatoka kusikiliza wakaaji wa moja kuhusu kuwashutumu wapiganaji wa zamani makosa yanayopitika ama yanayoripotiwa katika jamii na inayowapelekea kwa tabia hii. Tujielekeze sasa mjini Uvira, kusini mwa jimbo la Kivu Kusini, ambapo tulikutana na Bi Dorcas Ndamuso. Huyo anahudumia wapiganaji wa moja wa zamani pa Uvira, anaeleza.
Kwa upande wenu nafikiri ni kwa nini familia, jamii inakuwa ikiweza kuwashota vidole kuwa watu ambao wametoka katika vikundi vya maguguni huwa chanzo cha mabaya ambayo wanayapitia?
Kuna sababu nyingi ambazo zinatuma wanashotwa vidole. Wakiona kwamba ni watu ambao walikuwa maguguni na wakatoka, na wakati walitoka hawakupata hata msaada wowote au encadrement yoyote ya kusema kwamba na wao wawe kama vile watu wa mjini au watu wa vijijini. Na hilo linatuma kwamba jamii au familia wanapopatwa na mambo kaza ambao haiendeke, wanawashota vidole. Wanajua kwamba hawa ndio hawana kazi, wanaweza wakatufanyizia hili na hili, wakagusa huku na huku. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu wanaona kwamba hawa watu hawana kazi. Hiyo ndiyo chanzo cha kusema kwamba hawa watu ambao wametoka maguguni au demobilize kuonekana kwamba na jamaa antuka uhusiano si mzuri sana.
Na hiyo sio kuwasingizia kivile,
Wanawasingizia kwa sababu wanaona hawana lolote, wanangoja kuomba kupewa. Ndio kwa maana mara kwa mara wanasingiziwa kwa sababu wanajua kama ni watu ambao wanaishi kwa maisha ya kulomba. Nao wangelitoka porini wakapata ule wa kuwasaidia, akawakamata vizuri, wakapata kazi na wakatumika, huenda aiza watu wa jamii wangeanza kutarajia kwamba wataweza kupata kitu kwao, wangewakamata na samani.
Na hali ikiwa hivyo ya kuendelea kuwaona kwamba wanakuwa vyanzo vya mabaya, haiwezi ikasababisha kwamba iweze ikagusa hata wale wengine ambao katika makundi yenye kumiliki silaha waache nia ya kuweza kujiripoti.
Kama wale ambao wametangulia hawana amani ndani ya mji, ndani ya vijiji, hawana kazi, hawana hata ukipasio moyo. Kwa nini wale ambao wangali maguguni wataitika kujiripoti? Watasema utu waliendaka nini, njo balifanya nini, njo balipata. Hatuna maana ya kusema kwamba tujiripoti, tuende tukae na sisi, tusiende kukamata magumu kama vile ile ya wenzetu. Basi haya magumu tuko nayo porini, acha tuyavumilie, tubaki nayo huku huku tu, haiwapatia takio wala fursa kusema kwamba na wao wanaweza kutoka porini wajiripoti kama wenzao.
Wale watu ambao wameweza kutoka katika makundi ya kumiliki silaha ni memba wa familia, ni memba wa jamii kama vile wengine. Na kwa upande wako nafikiri nini linaweza likafanyika ili hali hiyo iweze kubadilika na waishi kwa amani kama vile watu wengine katika jamii?
Jambo kubwa kweli ni jambo nzuri sana, ni kusema kwamba familia au jamii lingeanza kuwasipoti, wapatie thamani yao, waone kwamba ijapokuwa walitoka porini au maguguni, ni watu wamekuja kujiunga, waanze kuwakamata na heshima, wawapatie nao heshima, wawakamate kama ni watu wa thamani, tuwashirikishe kwa kila kitu, kitu ambacho kinashirikishwa ndani ya jamii, nao wakishirikishwa hapo, anajua kwamba na wale ambao waliko porini wanaweza kusema acha na sisi turudie. Inaomba kabisa uhamasishaji sana sana ndani ya jamii au ndani ya familia, kuonyesha hawa watu ndani ya jamii na ndani ya familia kwamba jamii imkamate yule ambaye amejiripoti, imkamate kuwa na thamani yake, imkamate kuwa kama vile mkaji mwingine kawaida kama vile wengine. Pia serikali tunaiambia iangalie gisi ya kuweza kukamata hawa watu, encadrement ya hawa watu, wafunzwe kazi mbalimbali, wale ambao walisoma waingizwe ndani ya kazi. Italeta kabisa amani, italeta utulivu, italeta heshima kati ya hawa wamehamasishwa na jamaa au familia ambao wanaishi ndani.
Na tunaelekea tarafani Rutshuru huko jimboni Kivu Kaskazini, tarafa inayopokea vilevile wapiganaji wa zamani wengi. Bwana Venor Wakadiki yuko mwanasaikolojia.
Kwa maoni yako, namna gani unaweza kutufasiria ya kwamba wanamemba wa jamii, yaani communauté, inakuwa na haja ya kuona watu ambao wanamiliki silaha wanatoka porini ili warejee kuishi katika maisha ya kawaida, lakini wakati wale watu wanatoka na kurejea katika jamii tena, hiyo meme communauté inaanza kuwashota vidole na kuzani kwamba maafa ama vibaya vyote ambavyo vinatokea katika mgini ni wale wademobilize, ni wale ambao wametoka porini ndio wanakuwa chanjo ya kusababisha mambo fulani fulani ambayo inaonekana kuwa vibaya katika community.
Simi naona bale ba démobilisés benye banamaliza sawa miaka mu mapori, wengi wanakuwaga wametoka kumungini wanaenda muile pori, na walikuwa na mwendo mubaya kumungini. Wamoya walikuwa watu wakuiba, bengine walikuwa watu wakuua ta wenzao. Sasa wakati wanaenda mupori na ile réputation ya mubaya, sawa narudia, watu wanasikiaga oga.
Wakati wanakuwa kule porini, je, watu ambao wanabaki nyumbani wanakuwa na hiyo susi ya kuwaona wanatoka kule katika pori?
Ndiyo, kama ni vitu vyenye kwa organisé na batu bakubwa kubatosha mupori, wakaaji wanapendaga ile juu. Kwa mfano wale wakuteka nyara, donc bakidnappeurs batapunguka, wale bavoleurs à main armée nabo watapunguka. Me kama wanajileta hivi hivi bila organisation ya batu bakubwa inaleta woga.
Lakini wakati wanafika hiyo meme communauté ambayo inaonesha haja ya kuona wanatoka kule porini, wakati wale watu wanaonekana katika mugi tena, wanaanza wa stigmatiser, wanaanza sema kama hao ndio wanakuwa chanjo ya mambo mabaya.
Ile mi naweza sema kama ni yenye wanaita mu Kifaransa ma préjugés. Donc wanawaza habayuaji kama wanaweza geuka, habayuaji ile oru mutu mwenye kwa na akili kamema na geuka, kama alikuwa amezoea mabaya anaweza geuka mtu mzuri, mtu mzima, anakuwa hata pasteur na japo alikuwa bandit.
Kwa maoni yako, unadhani nini ambayo inaweza wekwa kwa mbele? Je, wale watu ni kuwapeleka kwenye mahakama, yaani justice, ama inabidi kukuwe msamaha ya kutoka kwenye moyo, yaani ile pardon sincere kwa hawa wademobilize, ili wakuwe reinsere mzuri katika communauté na wapate hiyo bahati mpya, hiyo deuxième chance ya kuishi mara upya katika communauté bila shida yoyote?
Kwa jinsi mi nawaza ingefaa kuwahurumia, donc kuwapatia pardon, mais inaomba pia leta ibaencadre, ibape jinsi ya kuishi kusudi basiendelee na ile mabaya yao.
Hawa raia, nini ambayo inaweza kufanyika ili wakaaji waweze kuwakubali bila kukuwa na maswali mengi juu ya hawa wademobilize, na waweze kuwarahisisha kuirejesha maisha yao ya kawaida mara nyingine kwa upya?
Inaomba bakubwa benye kwa chargés na démobilisation réinsertion banze pia kusensibiliser wakaaji, wanze pia kusensibiliser wakaaji kusudi wasikie ile programme ya gouvernement ya kuwarudisha mu maisha ya kawaida kusudi waache ile bubandi yao. Sensibilisation ni ya lazima.
Nini ambayo inaweza kufanyika ili wanamemba wa communauté waweze kuwa na attitude nzuri mbele hao wademobilize?
Bogisi mi naona wale wademobilisés bo kila mumoya inafaa kumupitisha mu kijiji chao, maanake kila mwa kumupitisha mu village yao, wanafasiria kwanza wazazi wake, wajirani, kama yule mtu anapenda ageuke na aishi maisha ya mzuri saa wengine. Wakisha fasiria wazazi na wajirani, ninawaza kama mwisho wanaweza sikia.
Msikilizaji wetu, ni hapo ndipo tunaweka nukta kwa makala Maoni Yako ya leo. Tulizungumzia kuhusu kurejeshwa katika maisha ya kawaida kwa wapiganaji wa zamani, namna gani hatua hiyo inachukuliwa katika jamii. Mnaweza vilevile kuendelea kutusikiliza kwenye ukurasa wetu wa Facebook Maoni Yako na kuacha pendekezo yenu au maoni yenu kunako 09 75 48 42 42. Nasema tena asante kwa kutukopa sikio na tukutane siku ingine kwa saa kama na hii kwenye redio inayokutangazia. Kwa heri.